فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, ni picha gani ambazo zimekatazwa katika Uislamu? Aljawab, ikhtalafa alulama fi hukm at-taswir, وكذلك شرح العلماء الصور التي حرمها الشرع، وذهب أكثر العلماء إلى أن الصور المحرمة هي التماثيل وما يقوم مقامها وما نحت من الصور على جدران أو على حجارة من ذوات الأرواح. Jawabu ni kwamba maulama wamekhtalifiana, wametofautiana kuhusu suala la picha, na picha iliyokusudiwa katika kuharamika ni aina gani. Na maulama wengi wamesema ya kwamba picha ambayo inaharamika ni zile picha ambazo za kuchonga, ambazo inakuwa ni sanamu au vinyago. Hizo ndizo ambazo zimekatazwa na zimeharamishwa. Na vile vile picha ambazo zinakuwa zinafanywa nakshi, zile za kuchonga katika mawe mathalan au mfano wa hivyo, kwa maana na ikawa vilivyochongwa hivyo ni katika miongoni mwa vyenye uhai, vyenye roho, kama vile wanyama au binadamu katika masanamu. Hayo ndiyo ambayo yamekatazwa katika sheria. Wa amma as-sura al-fotografia allati hiya ibara an taswir adh-dhill faqat au nasakh adh-dhill, fahadhihi mimma ajazaha al-ulamau. Ama kuhusu picha ambayo inakuwa ni photograph, picha ya kukopi tu kivuli cha kitu, kama vile picha hizi za kawaida, sawa kana bil kamera al-ma'rufa au kana bil hatifi al-jawal, fahadha mimma la yunha anhu li'annahu dhill. Ama picha ambazo zinakuwa zinatokana na vitu kama vile kamera hizi za kawaida, au picha ambayo inakuwa kutokana na kamera hizi za kutumia simu za mikononi na mfano wa hayo, vile vile television katika TV. Haya yote ni katika miongoni mwa picha ambazo maulama wametoa fatwa kwamba hizo zinaruhusika, pamoja na kuzingatia pia adabu za kinachofanywa katika picha hizo na kuchunga pia mahitaji na haja ya kufanya hivyo. Na hiyo ndiyo fatwa ambayo maulama wengi wanaifanyia kazi. Hata maulama waliokuwa siku za nyuma wanashadidi katika swala hili na kukataza hata picha za kawaida, baada ya muda wao pia wametazama katika misingi ya sheria na kuona kwamba picha hizi za kawaida hazina tatizo. Walidhalika tajidu hatta ulama alharamain alsharifaini aidan yusawirun wa yusawwarun التصوير الفوتوغرافي، ونشاهد دروسهم ومحاضراتهم وصلوات الجماعة وخطب الجمعة وصلوات الخمس والطواف والسعي والمناسك الحج وغير ذلك. Na hata maulama wa miji mitukufu miwili au misikiti mitukufu miwili ya Maka na Madina, nao pia sasa wanafanya picha kama kawaida hizi za kawaida, photography hizi au picha kwa maana ya video, na tunashuhudia hata darasa zao, mihadhara yao, tunashuhudia pia tawaf, sa'i, wanafanya mahujaji na wanatoa wao katika TV na wanaonekana katika vipindi vya baramiji al-fatawa, sual ahli dhikr, wanaonekana katika kutoa fatwa na mfano hayo. Na yote hayo ni katika maslaha, wala hakuna tatizo lolote kufanya hivyo. Na ndio maana hata zile sala tano wanazitoa katika vituo vya matangazo vya TV au television vya nchi kama vile Makka wal Madina Munawwara na wengineo pia. Maulama katika ulimwengu wa Kiislamu wanafanya hivyo, wala hakuna tatizo kufanya hivyo. Wallahu ta'ala a'lam.